Mtazamaji wa JM News TV, kama ndo kwanza unafungua, nikwambie tu usiache kusubscribe, like, share na kucomment ndani ya JM News TV. Na mimi ni Said Tuntu, nipo kwenye VAR, sehemu ambayo utapata kusikia habari nyingi za kimichezo. Na Bwana MURO, uko sawa sawa?
Na Saidi Tuntu niko sawa kabisa, au utukufu mwingi sana kwa Mungu.
Mambo mazuri? Nataka niende moja kwa moja leo nisipoteze bando la watazamaji wangu wa JM News TV. Umekiona kiwango cha Pacome Zouzoua, wenyewe wakimuita Zizu wa Ivory Coast.
Yes. Zizu. Yeah.
Kwanza uizungumzie, kwa maana umzungumzie yeye Pacome kama Pacome, kiwango chake, kwa maana amecheza dakika zote 90, lakini pia unaiona nafasi ya Ivory Coast kufuzu moja kwa moja World Cup 2026 na Pacome ataendelea kusalia pale pale,
Yes. Kwa maana ya at least kuitunza namba yake na kutunza position yake kwenye kikosi.
kuitwa kwenye kikosi, namba yake kuitwa pale kwenye kikosi.
Yes.
Ndio,
Yeah, of course nimetazama na nimeona mtiririko wake wa namna ambavyo amekuwa akiboresha kiwango chake mara kwa mara.
ndio, ndio,
Unamuona hata asipokuwa na training za klabu yake, amekuwa na training zake binafsi, unazionaga zile training ngumu kabisa za kutengeneza fitness.
ndio.
Zile zote ndo zinakuja kuzaa haya mafanikio ambayo anayapata.
Ndio, hakika,
Kuna mataifa ukiangalia kiuchumi unaweza ukaliona ni taifa la kawaida kiuchumi, lakini ni mataifa ambayo ukienda kwenye ngazi ya kisoka ni taifa kubwa linatisha, au sio?
ndio. Ndio, ndio. Ndio,
Ndio maana ukiwaangalia wale Senegal, ukiwaangalia Ivory Coast, Cameroon, Ghana, si mataifa ambayo labda yatakuwa yana shout sana kwenye uchumi duniani, lakini ukitaja football unaongelea ni magiant.
ndio, ndio, ndio.
Yani, you understand?
Manake wameinvest hapo.
Yani ile Saudi Arabia ina uchumi mkubwa kuliko Ivory Coast, lakini ukileta kwenye football Ivory Coast inatangulia kwanza kutajwa, au sio?
Ndio. Ndio,
Kwa hiyo sasa kupenya kwenye vikosi vya mataifa kama yale huwa sio kitu chepesi, na kama mchezaji anaweza kupenya, kuitwa tu kwanza kwenye ile provisional squad, kile kikosi cha ujumla, huwa wakati mwingine inakuwa the best kwake, na yeye kuanza kwenye kikosi bado inakuja ni kesi nyingine.
ndio. Ndio, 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 ndio,
Whether ni mechi inahitaji matokeo, whether ni mechi ya kamilisha ratiba, whether ni mechi ya kirafiki, huwa ina build kitu fulani ambacho kinakuwa the best.
ndio.
Kwa hiyo yeye performance yake ilikuwa nzuri, dakika zake 90, wastani wa pasi zaidi ya 29 kwenye mchezo ambazo zilikuwa zimekamilika.
Ndio. Ni idadi kubwa kweli kweli. Ndio,
Eneo la kutengeneza nafasi, Pacome unajua records zake karibia kila mechi anatengeneza nafasi 2 mpaka 3 clear za kufunga.
ndio.
Of course timu ilifunga mabao 7-0 ya kuingia kambani, lakini alikuwa influential kwenye kila kitu katika upishi kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Inawezekana alianza na kina Ibrahima Sangare, mchezaji wa zamani wa PSV, kwa sasa yuko Nottingham Forest kwenye eneo la kiungo.
Ndio.
Inawezekana kuna players walianzia bench, labda kutokana pia na majukumu ya mechi nyingi za national team, hawa kina Simon Adingra, kina Sebastian Haller, akina Evan Ndicka, sijui kina Odilon Kossounou, lakini wanabakia kuwa ni top players kwenye team.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa Pacome mwenyewe ni credit kubwa. Although alishawahi kuitumikia timu ya taifa kwenye mashindano ya CHAN, lakini ilikuwa ni wachezaji wa ndani.
Ndio, ndio.
Hii sasa anafanya kwa wachezaji wa ujumla general, tena kwa Afrika, kutoka kwenye vilabu vya Afrika.
Manake general. Ndio,
Tena ingekuwa ligi za UNAF huko Ahly, Esperance, Wydad na kadhalika, ni Yanga hapa hapa ligi kuu ya NBC.
ndio. Hakika.
Ni credit kubwa pia kwa klabu yake.
Ndio,
Sasa atawezaje kuimaintain namba yake ili mwalimu Emerse Faé ambaye ndiyo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Ivory Coast aweze kumjumuisha kwenye kikosi cha Elephant?
ndio, ndio.
Wao wanaitamka Elephant kwa sababu ya Kifaransa.
Fa Kifaransa.
Hawatupaswi kuitaja elephants kwa sababu kuna herufi zinamezwa.
Ndio,
Kwa ile aweze kupenya kwenye kikosi cha Elephant, maana yake kitu ambacho kilimsababisha aitwe na kusalia na kuanza lazima aendelee kukirudia rudia na kukifanya kwa ubora, kitu ambacho si shaka kwake.
ndio, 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 ndio. Hakika.
Idadi ya assist anazotengeneza, msimu uliopita alipiga assist 12 kwenye msimu uliopita mpaka timu inakuwa bingwa.
Ndio. Hakika. Ndio,
Idadi ya mabao anayofunga, alifunga mabao 10.
ndio.
Ameuanza tena msimu huu. Kwenye ngao tu tayari alishafunga dhidi ya Simba kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Ameshatengeneza movement nyingi za kutengeneza mabao ndani ya mechi za hivi karibuni.
Ndio,
Kwa hiyo utaona progress ya kiwango chake ndio itaamua Anaendelea kurejea kwenye kikosi. Kwa sasa mechi inayofuata dhidi ya Kenya ya kumaliza kundi lao na kuona kama wanafuzu kwenda World Cup, bado yupo kwenye kikosi kwa sababu ndo yuko kambini mpaka mechi hiyo ya Kenya, sio?
Hakika. Ndio. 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 Ndio.
Sasa baada ya hapo, kumbuka kutakuwa kuna kesi moja.
Mhm.
Ivory Coast ni bingwa mtetezi wa AFCON.
Ndio.
Kwa hiyo kuna AFCON Disemba kwenda Januari.
Ndio. Ndio.
Kaleka kipindi bwana Saidi Tuntu ni kipindi ambacho utaanza kuona players wenye element za kwenda kucheza World Cup kama ambavyo tunawaza ligi yetu kupitia Young Africans kuwe na mchezaji ambaye atakuwa anacheza World Cup.
Ndio. Ndio.
Utaanza kuona kuanzia AFCON. Je, anaitwa?
Ndio.
Je, anapata caps kwa maana ya michezo?
Ndio.
Hapo pataanza kukupa picha. Kwa pale ndipo ni eneo lingine pia la yeye kwenda kusimenti. Akiwasha vizuri, mwalimu hawezi kusita sita.
Hakika.
Ataangalia inshallah Januari inapoanza 2026 mpaka mwezi wa 4 ule anaitaita kikosi cha kuelekea mwezi wa 6 World Cup.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu bwana bado yuko kwenye performance au alijikaza tu kwenye kufuzu World Cup, akajikaza AFCON, lakini miezi minne yuko flop. Ukiwa flop kwenye national team hizi tu, kuna mtu anawasha huko ligi ya Ugiriki, kuna mtu anawasha ligi ya Spain.
Ndio. Manake nafasi yako ni mara moja kumezwa.
You understand?
Mhm.
Kwa hiyo ili uwe better kwenye national team, lazima kiwango chako kila wakati kiwe the best, kwa sababu national team kuna mechi chache.
Ndio. Ndio.
Timu inaweza ikacheza leo mwezi wa 10, ikaja kucheza tena Disemba, ikitoka Disemba itakuja kucheza tena mwezi Machi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuta players kwenye national team kwenye miezi 6 labda wamecheza mara tatu mara nne.
Ndio.
Sasa hizo mara tatu nne zote uwe na performance ya juu, na viwango vya wachezaji ni sinusoidal, vinapanda.
Ndio. Hakika. Na kushuka.
Kwa hiyo bado mimi naamini kwa performance yake Young Africans inapaswa kumsaidia wapi? Japo yeye ni mchezaji anaisaidia timu, lakini itamsaidia wapi?
Ndio.
Itapaswa kuwa inafanya kazi kubwa ya kupambania mashindano yake yote kwenye ligi, kuendelea kuwa na performance nzuri, lakini zaidi sana, huwezi amini, kipimo chake kikubwa kwenye ngazi ya klabu kiko kwenye michuano ya kimataifa ya vilabu, CAF Champions League.
Ndio. Mhm. Ndio.
Asikwambie mtu bwana tu, wewe fanya vyovyote unavyoweza, kama michuano mikubwa hauperform, sasa hata harufu ya jina lako haiwezi ikasikika kwenye karatasi ya mwalimu wa national team, kwa sababu Champions League ndio kuna giants utakutana nao, watakuassess.
Ndio. Ndio. Hakika. Ndio. Ambao ndio kipimo sahihi.
Ulicheza vipi na Al Ahly?
Ndio.
Ulicheza vipi na Esperance Sportive de Tunis?
Ulichezaje na Wydad?
Wydad Athletic Club Casablanca, japo yuko kwenye kombe la shirikisho.
Ndio.
Ulicheza vipi na kina Mamelodi Sundowns?
Ndio.
You understand?
Ndio.
Kwa hiyo utaona kesi kama hiyo, lakini ninaamini still anaweza akafanya katika kiwango cha juu bwana Pacome Zouzoua na akaendelea kuimpress kwa sababu ana material zote za kuwa mchezaji bora, na hata Ulaya alishakwenda, nafikiri kwa Czech Republic, lakini ndio maisha ya players wa Afrika Magharibi.
Ndio. Ndio.
Mpaka unamuona kwenye ligi yako anaweza akwambia nimeshaenda Asia, nimeshaenda Ulaya, nimeshaenda Amerika, niko Tanzania.
Ndio.
Hawachokaji wale kutafuta. Kama kina nani tuseme nyie
Sisi
mnapatikana kila mkoa, utaambiwa pale dukani kwa tusitaje,
kweli eh? Eh,
kila sehemu mpo.
eh, eh, eh.
Bwana mafuta ya kula pale, sukari hata ya 300 ipo. Sasa ndio watu wa Afrika Magharibi wale.
Ndio, maanake wapambanaji kweli kweli.
Shehe wakosi au kila nchi wamo. Kwa hiyo itategemea anaitumiaje Young Africans kwenye Champions League ya Afrika kuweza kuendelea kumwambia mwalimu wenu asifae, hapa kuna kitu mimi napaswa kwenda kucheza dhidi ya Paraguay huko Uruguay, dhidi ya Japan kwenye World Cup.
Ndio. Ndio. Hakika. Ndio. Ndio.
Ana nafasi ya kufanya hivyo kama pia kiwango cha majeraha kitakuwa kiko chini. Yes.
Hakika, hakika. Statistics zile kambeba, takwimu zile.
Takwimu muhimu, hata hichi alichoitwa msimu huu wameangalia pia msimu uliopita alichokifanya.
Ndio. Ndio.
Uhusika wa mabao 22 haikuwa kinyonge. Mabao 10 ya kufunga, 12 ya kuassist na kuibeba timu kwenye mabega yake.
Ndio. Ndio.
Unajua walimu tu kuna wakati hawaangalii takwimu.
Ndio.
Sasa kwa mfano defenders au viungo wakabaji, utaenda kuangalia mabao waliofunga au takwimu?
Hapana. Hapana.
Si utaenda kuangalia takwimu za kujilinda, tacklings, sijui aerial duels, mapambano ya juu, sijui ground duels, mapambano ya chini.
Ndio. Ndio.
Utaangalia interceptions wanavyoingilia mipira, sijui utaangalia namna wanavyo build mashambulizi kutokea chini.
Ndio. Ndio.
You understand?
Ndio.
Kwa defenders, lakini kwa engo yake yeye ana takwimu sasa zitakazombeba kwenda World Cup kama Ivory Coast wanafuzu ama AFCON ya Disemba, kwa sababu kesi inaanzia AFCON, atakachokifanya hapa mpaka mwezi wa 11 ambacho tayari ameanza kukifanya.
Ndio. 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 Hakika.
Bwana Godlisten MURO, umemwelezea vizuri kabisa Pacome Zouzoua namna gani anaweza akapita kwenye kikosi moja kwa moja World Cup 2026, kwa maana ataibeba Yanga pia mabegani.
Naam. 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 Kabisa.
Kama ni mchezaji ambaye atapata nafasi hiyo, maana yake ataibeba Yanga.
Of course.
Naam, huyo ni Godlisten MURO akimchakata na kumpepeta inavyotakiwa kabisa Pacome Zouzoua wa kumwitwa Zizu wa Ivory Coast. Mimi naitwa Saidi Tuntu kutokea hapa, sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Heri Lionga. Bye bye mpaka wakati mwingine.